Piga tu stori za kawaida.
Ila epuka sana makundi makundi hapa ndani, maana atakuja kugharimu. Cha kufanya kwa sasa niki, we nisikilize mimi mama yako, nitakachokisema kifate, kwa sababu mimi ndo mwenye kauli ya mwisho humu ndani. Ila ukijifanya huwezi kunisikiliza itakukosti. So take care, okay?
Sawa mama mdogo.
Hivi Mary, una akili kweli wewe? Zinakutosha kwa kichwani kwako? Akili zako zinafanya kazi kweli wewe? Yaani kuzurura kote unanijia na 5,000, yaani 2,000 mbili na jelo mbili. Nisikilize wewe, siwezi kuendelea kufuga mbwa ambaye hana faida yoyote, kazi yake ni kubweka tu. Yaani wenzio wanahangaika kule, wananijia na hela ya maana. Nimekuvumilia sana mpaka nimechoka Mary. Yaani kila siku wewe ndio unaongoza kwa kuletea pesa kidogo humu ndani. Sasa leo umeamua uvunje rekodi. 5,000 Mary. Wenzako wanatoka wanarudi hadi na 200,000. Lakini wewe naona unazichezea akili zangu.
Samahani madam, lakini huo ndo uwezo wangu. Kiukweli wiki hii biashara imekuwa ngumu.
Jamani madam, uwezo wangu ndo ulipoishia. Hata kama ndo nijie na 5,000 kweli? Nisikilize wewe mbwa usiyekuwa na mkia. Gharama zangu ni kubwa kuliko hivi vichinchi vyako. Sasa naomba unisikilize. Nakupa siku 2. Unatakiwa uniingizie zaidi ya 200,000. Nimemaliza. La sivyo nitakufukuza hapa.
Madam, usinifanyie hivyo. Nitapambana.